Mwanadamu si kitu na ulimwengu si wetu, walau hakuna mtu ambayo atasalia. Mwanangu twawadhi pamoja na yangu radhi.
Si mtunzi, lakini kughani mashairi anajua sana.
Tunapoadhimisha siku ya Kiswahili duniani, inaaminika kuwa wanawake ndio wamekuwa na mchango mkubwa katika kukuza na kuhifadhi utamaduni kutoka kwa kizazi hadi vizazi. Na leo hii niko katika mtaa wa Baghani hapa mji wa Kale kumtembelea Mama Amira Mselem, mmoja wa wanawake ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kukuza na kuhifadhi utamaduni wa Waswahili hapa Mombasa. Tumtembelee.
Nakutana na Bi Amira Mselem mwenye umri wa miaka 64 akiwa amepumzika nyumbani kwake huku akijisomea vitabu na kuandika kwa utulivu. Mama huyu ni msomi anayeheshimika sana katika ulimwengu wa fasihi na utamaduni wa Waswahili licha ya kuacha masomo akiwa darasa la saba.
Ndipo Nabahani huyu tulikwenda kwake Malindi. Sasa akaja akansikia zile sauti vile naimba, akapendelea tuwe pamoja ili akati wa kuimba niwe nitajihusisha kuimba. Ndo akanitukua kwa nyanyangu, akamwambia namtaka Amira tuwe naye. Baramaki ni warembo Waarabu wa zamani, tena wana na vitendo vilotokana bawani.
Maarifa yake yalitokana na urithi wa marehemu Profesa Ahmed Nabhani, mtafiti maarufu wa fasihi na lugha aliyemfundisha mengi kuhusu fasihi na utamaduni wa Waswahili. Urithi huu wa maarifa umemwezesha Bi Amira kuwafunza na kuwasaidia watafiti mbalimbali katika tafiti zao.
Manake niliangalia kuwa wanawake wengi hawajui utamaduni wao wala hawajui hisia za kuketi na waume, na hawajui vyovyote juu ya kujiswarifu wenyewe katika mapambo yao au katika kama hedhi hivi.
Bi Amira anashirikiana kwa karibu na Makumbusho ya Taifa ya Kenya katika kuendeleza na kueneza utamaduni wa Waswahili.
Mwanadamu si kitu na ulimwengu si wetu, walau hakuna mtu ambayo atasalia. Mwanangu twawadhi pamoja na yangu radhi.
Si mtunzi, lakini kughani mashairi anajua sana, na nyimbo kuziimba hizi, mashallah, ujuzi anao. Ndio maana mara nyingi nikiita wanafunzi wa vyuo vikuu hapa, Bi Amira ndiye ninayemwita kuweza kueleza utamaduni na pia kughani mashairi mbalimbali. Bi Amira pia ni mtambaji hadithi. Tunakuwa na programu moja hapa ya wanafunzi wadogo kuja maktaba yetu na kuweza kusoma vitabu na pia kutambiwa hadithi kama vile kina nyanya zetu walivyokuwa wakitambia hadithi.
Siku hiyo akapita ndiani, akaingia kwa yule mwanawe, akamuuliza yule mkewe, ha, twambie mukoje, mwanangu uko vipi? Akustarehesha we? Yule mwanamke akaanza, anistarehesha wapi? Hana be hana te, kila saa mimi ninaketi natafuta kula.
Uandishi wake wa vitabu umelenga haswa kusimulia utamaduni wa mwanamke wa Kiswahili.
Nikamwandika wasifu wake Nabahani, na ya pili kofia, lakini kuna mwanadamu dhaifu ambayo bado, na kuna mazazi ya mwanamke.
Licha ya mafanikio haya, Amira, mama wa mtoto mmoja, anahisi jamii imemsahau licha ya michango yake kuwafaidi wengine na yeye kubaki maskini. Lakini pamoja na haya, mafanikio ya Bi Amira yanatarajiwa kutambuliwa katika Siku ya Kiswahili Duniani inayofanyika hapa Mombasa.